Crestline TV. Crestline TV.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Crestline Media. Ikiwa ni time yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinasakwa na kukusanywa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Kwenye mitandao ya kijamii bwana, pameibuka mjadala tunasema jambo ambalo mshikaji ambaye ni Nyago aliongea jana kupitia media yetu hii, alienda kugonga headlines na kuacha mengi maswali vichwani mwa walio wengi. So time hii Mwanamboka kupitia Crestline Media na pata nyingi story na Beberu Mbuzi la Kibembe. Yo my brother, uko poa?
Poa mzee.
Good.
Namshukuru Mungu.
Sana.
Sema tu mafua kidogo kidogo lakini Shapoa mzee.
pole sana. Yeah, pole sana. Sawa, natamani kujua kutoka kwako la Kibembe, ilikuwa ni nyakati gani ambayo ulianza kumtofautisha Malkia Zuu kutoka kuwa msanii wako, sawa, na kuanza kumwekea mawazo ya kumfanya kuwa mke halali?
Kwenye mke nadhani ni mimi ni muda, lakini unajua Zuu katika kumlinda Zuu itakiwa mimi niwe mume wake. Yeah, unajua mimi nikifanya kitu huwaga na sababu zangu binafsi, kwa sababu sio kila mtu ana ndoto zako kichwani. Unatakiwa ukizaliwa mzee wako atakuonesha mwanangu ni hivi ni hivi ni hivi. Na unavyozidi kwenda unakuwa unakutana na elimu nyingine mtaani. Sasa kuna elimu kama tatu au nne ambazo utazikuta. Na elimu za binadamu ambao wanakuchukia, ambao wanakupenda. Sasa kikubwa unatakiwa sasa wewe sasa uchukue elimu ya mzee wako, elimu ya mtaani, elimu ya wapi. Ujue kama na katika hizi elimu zote bora ni ipi. Sasa mimi na elimu ya mzee wangu. Na elimu ya mzee wangu kwa sababu naamini mzee wangu ni mtu ambaye ana mafanikio. Kwa upande wangu mimi namuonaga mzee wangu ana mafanikio. Na nasema tu mzee mwenyewe anakula vitu vyake tu, anajichanganyaga mwenyewe kwa sababu kila mtu ana vitu vyake. Kwa hiyo katika yale marekebisho ya tabia za mzee na elimu ya mzee, kuna marekebisho yangu ambayo nimekuja hapa mzee alikuwa anazingua, mimi hapa nikatoa kwa sababu mzee wangu anakulaga vitu vyake sana, anapenda bata sana vitu kama hivyo, ila mimi hivyo vitu sinaga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi kwa mzee nimevitoa na kuna vitu vya kwa mzee nimeviheshimu. Kwa hiyo mtaani nilikuja kugundua kwamba kila binadamu anatamani aone anguko lako, si kwa ndugu, si kwa rafiki, si kwa nani. Yaani kila mtu ambaye utaanza kuishi naye atamani aone anguko lako. Wachache sana ambao watakuwa wanasema ah, mwana anapambana. Kwa hiyo sasa katika hizo elimu zote unatakiwa sasa ujue kwamba bana mimi ni nani. Hilo tu. Sasa mimi Nyago nilivyojigundua kwamba mimi ni nani. Na nikaona huyu mtoto Zuu, huyu nikitaka awe hivi awe hivi, nikufanya hili nifanye hili nifanye hili. Kwa hiyo ndo hapo nikaanza kuchukua sasa majukumu ya Zuu kwa ya kwangu. Nikasema hapa inatakiwa niwe machukua. Alafu tena mimi ni mtu ambaye nimsikia sana huruma. Unajua Zuu amezaliwa peke yake. Analianza kuaswa na mama yake. Kwa hiyo nikaja nikajiona kama mimi ni msaada mkubwa kwao. Nilikuwa nachukua kuchukulia tu ile nakuwa nachukulia kama msaada wa mtu, yani mimi natakiwa nimsaidie huyo. Hilo tu, lakini kikubwa ni mtu ambaye nilivyoanza vile nikajitokea kumpenda. Unajua ile unaweza unajua kwenye kumpenda mtu inafuatana mazoea. Kiasi, zile kelele unaanza kumpenda mtu ndo kama hivyo, yani nikajitokea nimempenda sana ya.
Sawa. Na
Kwambia tu kwamba nina muda gani mpaka nilipoanza. Ni miaka, kwa sababu mimi na Zuu tuna miaka mingi sana. Yeah.
Na tukirudi nyuma kidogo, back in days palikuwa na mambo ambayo yali happen kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mdogo wetu ambaye ni Mdeme TZ kwa kuposti baadhi ya picha ambazo alitumia akili mnemba kwa kuedit. Then wewe ulichukua zile picha na kuziposti kwenye ukurasa wako wa Facebook na kumuonya asirudie vitu kama vile. Sawa? Baada ya hapo kuna majibizano ambayo yalitokea kwenye eneo la comment. Baadaye kuna kauli ambayo ulitumia pale na kudai kwamba mimi huyu sio mke wangu, ni msanii wangu. Lakini siku ya jana photoshoot pale tuliongea kupitia Crestline Media, Zuu akawa amehalalisha na pia wewe uliongea hivyo kwa kuhalalisha kwamba ninyi sasa hivi ni mme na mke halali na si drama na si kwamba kuna kiki zozote ambazo zinaandaliwa kwa kutegemea kuna project inakuja kutoka hivi punde. Sawa? Labda ile kauli ambayo ulitumia back in days, wakati huo huo zilikuwa zimeshaanza kutapakaa taarifa kuwa tayari umemchukua Zuu kama mke wako, japokuwa ulikuwa haujalalisha. Nini ilikuwa big target ya kutumia kauli hii?
Kwanza mimi ni mtu ambaye sipendi sana kumpa mtu ya time. Yaani wewe unaweza kuwa unazungumzia vitu vyangu mimi nikawa nakuona tu. La ukija kuona mimi nimeweka kwenye comment hapo nachukua kama uongozi sasa. Mimi nasimama sehemu nyingi sana kwa wasanii wangu. Nasimama muongozi, nasimamia kakao, nasimama vitu vingi sana. Kwa hiyo katika vitu hivyo kuna muda nitakuja kama kaka, kuna muda nitakuja kama kiongozi. Kwa hiyo pale nilikuja kama kiongozi na Sio mtu ambaye mimi naweza kutamani sana kumzungumzia kwa sababu sioni kama ana impact yote kwangu au anaweza kupunguza chochote. Na zile za kwake hazikuenda sehemu yote. Sema mimi nipenda kama kujoke. Kwa sababu kama ni joke, kwa sababu nilitumia kwenye Facebook. Ukiona Facebook unaitumia kwa sababu ndugu zangu wengi wa Kongo wanatumiaga Facebook. Kwa hiyo napendaga kuwa kama hapa tu fair challenge, tufanye kitu fulani hivi vitu kama hivyo, lakini sikutumia kwa serious kwamba bana dogo kaniuze na no. Kwa sababu Zuu mpaka kuna watu ambao wana fake account zake wanatapeli watu hela kupitia jina la Zuu. Kwa hiyo sasa niseme tu upambana na watu wote. Kuna watu wengine maisha yao ni kula kwa sababu ya watu sisi maarufu. Kwa hiyo unatamani kumvunjia kila mtu, lakini sema tulipenda kutania tu na mashabiki basi. Ya, lakini niko pale nilikuwa nishamuoa Zuu. Nilikuwa nishamuoa, sema mimi nataka gani vitu vyangu vinaenda kwa mikakati. Mimi sio tu mtu tu nakurupuka, nataka kwanza mikakati, nipangilie vitu vyangu, niona hapa inatakiwa sasa nifanye, tufanye. Yeah.
Sawa, na kuna kauli ambayo umetuambia hapo kama kwamba kuna watu wanalitumia vibaya jina la Zuu kwa kuwatapeli watu pesa huko nini. Wewe hili haujawahi kufikiri au kutafuta njia ya kujaribu kulitatua na kuliweka sawa?
Hilo linatakiwa walitatue wenyewe kwa sababu nishai kuliongelea sana. Siwezi kulitatua kwa sababu ya mtu. Mimi nikikwambia mtu mwingine anakula kupitia wewe, sio kambania mtu mwingine riziki. Kwa hiyo wanatakiwa wale watu ambao wanatakiwa waelimike. Mtafute musika halali. Hakuna mazungumzo ambayo yanafanywaga Facebook, Instagram. Unaweza kumfuata mtu DM, unaangalia je, hii ni official page ya mtu. Na kama sio official mtu page, mtu ana maelekezo yake ameweka kwenye bio yake pale. Bana, ukitaka kunifuata business, namba zangu hizi hapa. Ukiona sio mtu sahihi, acha na mazungumzo. Kwa nini unaanza kumfuata mtu bana? Facebook, alafu Facebook kuna uongo mwingi. Kwa hiyo kule usiingie sana kule. Kwa hiyo ukiona mtu ametapeliwa kule unaona hau ni mjinga tu. Kwa nini anatapeliwa kule? Kwa hiyo vitu kama hivyo inakuwa ni watu wenyewe ndio wanajitakia kufanywa vile.
Sawa. Na baada ya hapo nilifanikiwa kupitia peji yako kama ulivyotuchana time hii kwamba issue haikuwa serious, ndio maana haukuiposti kule Instagram. Sawa. Lakini tukija kwenye issue ya jana baada ya utambulisho na kuhalalisha kila kinachoendelea kati yenu, pameibuka mjadala mwingine tena kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye kauli kama mbili ambazo ulizitumia. Kauli ya kwanza kwa kudai kwamba ulikuwa haujawahi kuoa ila ulizaa tu. Sawa. Alafu kuna kauli ya pili ambayo ulitumia, kuna mtoto wa mtu ambaye sio star ulizaa naye bahati mbaya. Kauli mbili ambazo zimewasound watu vibaya sana. Wewe hii kuna baadhi ya watu ambao walikufuata labda wakujaribu kushauri, bwana mdogo wetu au ndugu yetu unapoelekea huku sio, jaribu kubadilika, mtu huaishi.
Ndio kama nilivyokuambia kwamba kuna watu hawezi kutamani mimi niendelee kuwasumbua vichwa vyao. Sasa mimi ni star. Naishi kwenye maisha ya kistar. Yaani maisha yangu mimi nimewekeza tu kwenye nguvu ya kujua kwamba mimi ni pesa. Yaani kitu ambacho watu hawajui kwamba najua mimi Nyago ni hela. Kwa hiyo kwa kutengeneza hela natakiwa sasa nitengeneze kauli ambazo zitakuwa zinafanya watu ziishi katika vichwa vyao. Ndo uhalali wa Nyago. So kama kwa muda huu hapa siongee kama mume wa Zuu. Ukinioji kama mume wa Zuu hapo utaona nabadilika, wanaanza tena vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi naongea kama mkurugenzi, naongea kama mtu ambaye anatakiwa niongee na watu wangu. Kwa hiyo nikisema tu kwamba bana niliongea kuhusu sijawahi kuoa, ni kweli, usibishe. Kwa sababu gani? Na vigezo ambavyo nitakavyokuonesha. Mimi wake zangu niliwaoa wale ambao wanasema tu kwamba nilioa kwa sasa hivi, kwa sababu naongea kama Alain, naongea kama Nyago, vyote viko sehemu moja. Nitakwambia wale ni wake wa Alain. Mimi na vipande viwili tofauti, na sehemu ya familia sana na familia na sehemu ya usanii. Sasa Zuu nimeoa kwenye sehemu mbili. Kwa Nyago ni mwanamke wake wa kwanza. Yaani kwa Nyago Zuu ndo mwanamke wake wa kwanza. Yaani Nyago kaoa sasa. Ndio maana niwaambia mimi ndo nimeoa sasa. Nyago kaoa. Na ni kweli nimeoa, kwani ni uongo? Ndo nimeoa. Nilikuwa single muda mrefu. Nimeoa. Sasa ukija kwenye Alain, Zuu ni mwanamke wa Alain wa nne. Ila Zuu hatuishi sana huko kwa sababu sijamuoa kwa sababu ya malengo yako. Mimi nimeoa kwenye Nyago, Nyago ndo kaoa. Hata sasa hivi utaandika tena Nyago kaoa. Ndio inatakiwa tuandika Alain. Kwa unajua bado sisi tuna ule unyuma sana, ile kutokuelewa hii mtu ameongea kwa sababu hivyo. Na ndio vizuri. Unajua sisi wenyewe sasa tunapendaga tuongee kitu ili wewe ukifikirie mara tatu, mara nne, mara nini, ndo uhalali wa usanii. Ukiwa msanii ambaye hutaki kuzungumziwa, wewe sio msanii. Acha hii kazi, tafuta kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu nilichokiongea tu amekichukulia hivyo, lakini nikisema kwa mtu mwingine niliwahi kuzaa naye sio star. Mimi wake zangu wote mimi ndo niliwapa ustar. Na mimi ndo natengenezaga, hata Yesu mwenyewe mimi ndo nimempa ustar. Yaani ustar mimi ndo nawapaga watu. Mimi sitegemei tu kwamba kuna mtu fulani atakuja kunipa ustar. Sitegemeagi hilo. Yaani mimi hata ukinichukua utajua kwamba huyu dogo ni star. Mimi nyota yangu tu yenyewe inanitoshelezaga sana. Yaani mimi nikifika sehemu utaniogopa, utafanya hivi na sina chochote lakini utaniogopa tu. Mimi ndo nilivyo. Mungu amenibariki hivyo. Sema tu sehemu niliyoko na napopambania ndo pananiruhusu mimi kuonekana kama bado ni mchanga, lakini mimi ni mtu ambaye ni mkubwa. Watu wakinipa sikio mzee wangu, ana ukubwa sana ndani yangu. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niwaambie tu kwamba Nyago ameoa.
Tena narudia kauli yangu, Nyago ameoa. Usipindishe, usipeleke. Nyago sasa ameoa. Nilikuwa bado sijaoa, nimekaa single muda mrefu toka nianze muziki mpaka muda huu mzee waniheshimu, nimejilinda sana. Na akikwambia kama kuna mtu ambaye kutembea na Nyago aje hapa, hayupo. Kwa sababu Nyago ni mtu akikuoa ni mtu wa maigizo. Sasa hata wake zangu wenyewe hawamjui Nyago. Wake zangu nikifika wale ambao nasema wake wa Ale, nikifika nyumbani wanajua tu huyu ni Ale. Sababu mimi Ale ni mtu ambaye ana hasira, ni mtu ambaye anamfanana Alembe. Unamjua mzee wangu? Ndo Ale.
Namsikia.
Kwa hiyo nikifika nyumbani ni ukali, vitu kama hivyo. Junior akitaka kufanya kitu chochote namtia makofi, ndo mambo yangu. Sasa Nyago hana huo. Nyago anabembeleza sana. Nyago ni mtu wa kubembeleza. Sasa wote wajue kumuona Nyago. Wanamsikiaga tu Nyago kwenye interview. Kama hivyo atastuka tena. Nyago kafanya interview. Yaani unaenda kuangalia interview ya Nyago. Ukisikia sasa interview ya Ale ndo unakuja sasa unakuja kumkuta Ale ambaye ana akili mbovu mzee. Ale kwanza ni mbovu sana. Kwa sababu ni akili ya mzee wangu. Yeah.
Sawa. Turudi nyuma kidogo kwenye kauli ambayo umeitumia hapo ambapo umetoka kutuchana na kutuambia kwamba kuna utofauti kati ya Nyago na Ale. Sawa. Tuongelee kidogo usiku wa leo au tuseme kuanzia jana hile ambayo ulitumia kauli kama hiyo. Sawa. Hakuna muda ambao umejaribu kukaa na moyo ukakusuta kwa kujihisi labda ulikosea kwa kutumia ile kauli?
Hamna.
Hapana.
Hamna. Sema tu
Kwa familia sasa au tuseme wake zako, baada ya ile kauli, wao hili jambo walilipokeaje? Kuna namna walijaribu kuongelesha na kutamani kujua hii issue imekaaje kiundani?
Wale hawezi kuzungumzia vitu vya Nyago. Wao wenyewe wanajua mipaka yao iko sehemu gani. Yaani wake zangu wote wanajua. Ambaye aliwahi kuwa anafanya kazi na Nyago ni Shani. Shani ndo alifanya kazi na Nyago. Ila Shani, unajua Shani yeye, unajua kuna mtu unaweza kawa ni ndoto yako lakini huwezi kuipambania ndoto yako. Akampenda sana Ale na Ale na wakapendana na Ale, wakaendelea maisha yao na Ale. Kwa hiyo Nyago alikuwa na kipengele cha kumtafuta mwanamke ambaye ataendana na yeye kwenye vitu vyake. Ndio nimempata Zuu. Kwa hiyo Nyago na Shani walijaribu. Yaani walikuwa bado hatujaoana kwa sababu mimi ndo nahalalisha ndoa yangu. Mimi sihalalishi ndoa na mchungaji na nani, mimi ndo nahalalisha hii sasa hivi ni ndoa yangu. Kwa mimi sikusutwa kwa sababu na hakuna mtu yote alikuja eti bana mke wangu, yani bana wewe hivi ulivyofanya unakuwa unatuaibisha. Hayupo. Unajua wale ukiishi na mtu ambaye yeye ana jina, kuna vitu vingi unatakiwa ujifunze sana. Na uwe na hekima fulani kwa sababu unaweza ukajaribia ukaenda sehemu sasa ndio ukaenda kuharibu zaidi. Kwa sababu unaweza kukuta wanawake ambao wanapiga kelele. Haya, yani wanawake na wanaonea huruma sana. Unaonea huruma uje wewe uko na kuishi, mume wako anakuhudumia kama gisi Nyago anafanya. Mzee wangu mimi ukifika nyumbani kwangu hakuna njaa. Ukifika kwa hao wake zangu ambao ni wake wa wale hakuna njaa, maisha ni mazuri. Mtu anaishi vizuri. Kwa hiyo mtu unaweza kaja tu wewe kwa sababu hujui kuishi na mimi, unataka hujui kuishi na wale ndio utakuja na tatizo yako huko nyumbani. Sasa waniambie mimi na miaka mingapi na wake zangu? Kwa hiyo kuna mtu tu yule ambaye ana kisirani tu na makasiriko yake atakuja huko na utamkuta yeye huyo yupo kwao kaachwa na familia yao, mume wake kamwacha mlevi fulani tu huko kamwacha, wazazi wake wanagharamia kila kitu. Sasa mimi hata ukiwa naishi kwenu lazima nikuhudumie. Hiyo ni jukumu langu. Kwa hiyo watu ndo wanaongea na watu ndo wanasema nimekosea, na ndo mimi ndo ninavyotaka. Kwa sababu inatakiwa Nyago anazungumziwa. Nyago ndo kazi yake, yani kazi yeye ni mtu wa kuzungumziwa. Yaani mimi nitakuchokonoa vyovyote vile ili unizungumzie. Mimi ndo nilivyo. Natoka nilivyoanza mnanijua ni hivyo. Hata nikiwa ni msanii nitakuchamba. Lakini baadaye tutazungumza, ndo maisha yangu hayo.
Kabla ya kumhalalisha Dogo Zuu kuwa ni mke wako halali, hapo kabla au tuseme siku za hapo nyuma umetoka kumhalalisha Hadija kuwa ni mke wako halali?
Oh, sasa ni mambo yale. Tukisema turudi kwenye yale, tutaongea kwenye yale.
Natamani kujua pia.
Kujua yeye ni nani?
Hadija anacheza kwenye nafasi ya mzazi mwenzako au anacheza kwenye nafasi ya mke?
Huku ukizaa na mtoto wa mtu mzee ushakuwa mke wako. Yaani hata mwenyewe mwanamke mwenyewe umezaa naye atakwambia mke wangu.
Yupo nyumbani kwao, yupo nyumbani kwao.
Yupo kwangu, yupo kwenye maisha yangu.
Yupo kwao.
Wote wake zangu.
Lakini pia kuna taarifa ambazo zinaendelea kuenea huko mtaani pamoja na kwenye mitandao ya kijamii zikiripoti kwamba wake zako wawili wote wapo nyumbani kwao, namaanisha labda Kimodo ambaye ni mke wako wa kwanza, lakini pia mke wako wa pili ambaye ni Shani Bebe Star. Hili unaliongeleaje na ukweli umesimama upande gani?
Kuhusu Kimodo na Shani siwezi weza kuwazungumzia. Kwa sababu ni watu ambao niliacha kuwazungumzia. Au wale atajua ana na wao, au mimi siwezi kuwazungumzia, lakini Hadija na Zuu nitazungumzia. Kwa sababu gani nimemweka Hadija nitamzungumzia? Hadija nitamzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye muda mwingi hakuwa na mimi. Kwa hiyo yeye hajanijua sana. Kwa hiyo atapata nafasi ya kunimzungumzia kwa sababu na yeye aelewe huyu ana maisha yake mengine tofauti na ninayomjua mimi. Lakini wale wengine wananijua. Na ndio maana nimekwambia siwezi tena kuwazungumzia kwa sababu hakuna chochote ambacho naweza kaweza tena kuwaelekeza. Kwa hiyo wananijua mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Mama Junior anajua Nyago akifanya hichi, hichi amekifanya kwa sababu ni Nyago.
Shani anajua akifanya hichi anajua hivi. Kwa hiyo Zuu naye ananijua sana. Sema Zuu naye Ale ndo amjui. Ale ndo amjui. Lakini na akili kuna nusu baadhi ya Ale anavijua. Lakini hawezi kumjua kwa sababu Ale hatuingia kwake. Kwenye maisha yake yeye atakuwa ni maigizo kwa sababu si ni ustar, tuko kwenye ustar. Kwenye ustar kuna vitu vingi vya kufanya, sio kwamba tuko serious kila muda. Yaani wewe a. Kwa hiyo kuna ustar naweza nikatoka hapo nje nikakwambia Zuu sio mke wangu na nimeacha nyumbani. Huo ndo ustar. Yaani kwa hata leo naweza kutangaza hawa mimi sijamuoa bana, mniache msinisumbue, ndo Nyago huyo. Kwa hiyo wale wengine siwezi kuzungumzia tu kuambia bana huyu yuko kwangu au yuko wapi. Hao watu waache na maisha yetu. Sababu mtu atakuja kutajaza sumu hapa wazazi wa mtu hapa. Unajua Benlomi? Na nini? Lakini wazazi sasa hivi washaelewa. Nashukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu na wazazi wa wale wake zangu wanaelewa Nyago ni nani na Nyago ni nani. Ndio maana nimekwambia siwezi tena kuwazungumzia kwa sababu ilikuwa natumia ule muda wazazi wanielewe. Wasio wanafanya kioniona hii sura iliyo kwenye interview wanasema huyu mtoto mbona katuharibia watoto wetu? Mbona anatushia heshima? Lakini washaelewa watoto wao wanaishi vizuri, wanaishi vizuri. Tunapambana mpaka muda tulipofikia hapa, tumefikia hapa sehemu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tuendelee tu kupambania ndoto zetu na familia zetu ziishi vizuri.
Kutamani kujua machache kutoka kwenye familia yako, sio kwamba ndo wazungumzie sana kwa muda mrefu. Tulitamani tu kujua wapo nyumbani wawili au hawapo.
Ndio maana nimekuambia siwezi kuweza kuwazungumzia kwa sababu gani? Sitaki tena maisha yangu na wale watu wawe najua.
Usikute ni issue private kidogo.
Unaweza kukuta mtu yeye anajua ameondoka, wengine anajua wapo. Kwa hiyo tuache watu wawe na maswali yao waendelee kupiga zao hela. Unajua kuna watu wanakula kwa sababu ya wake zangu na kuna watu wanakula kwa sababu ya kuniposti vitu kama hivyo. Kwa hiyo acha waendelee kupata content zao, lakini mimi najua kweli wangu kwa hapo kwa hapo kwa hapo, na nimetulia zangu na wake, tunachili tunafanya vitu vyetu fresh, maisha yanaendelea. Lakini hawa wawili tafadhali nakuwa na wajibu kwa sababu ili wanijue Nyago yuko wapi na Ale yuko wapi.
Alea na wake wangapi na Nyago na wake wangapi?
Ale ana wake wanne.
Nyago na wake wangapi?
Ana mke mmoja tu.
Ana mke mmoja.
Ndo ameanza sasa, bado sasa ndo hajalalisha mpaka siku ya sherehe mzee wangu. Ikianza sasa sherehe ndo Nyago, Nyago kumbe alioaga. Ndio imekuwa hiyo.
Hatari sana.
Bado Nyago kaanza hapa kabisa.
Jana bwana, wakati ambao mlikuwa mpo photoshoot, kuna video clip ambayo nilifanikiwa kukutana nayo kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa ni mwanga kwa kuwa nilikuwa eneo la tukio siku ya jana. Sawa. Kuna swali ambayo Dogo Zuu alikuuliza, akakwambia bwana dadi, utaongeza mke mwingine, ukamwambia Ikiwezekana.
Ikiwezekana. Yaani
Sawa, haya sawa, ikibidi tutegemee Zuu ndo mwanamke wa mwisho Nyago kumuoa au kuna idadi nyingine inatengenezwa hapo mbele?
Yaani mimi katika nisimkosee Mungu wangu na nisimkosee mzee wangu kanuni zake. Kuoa sitoacha sasa hivi.
Au toaje?
Yaani yeye kuoa hiyo ni lazima. Labda sasa Zuu atumie mbinu mbadala za kunifanya mimi niwe wake milele. Lakini mimi kwa hii akili yangu mzee, mbili zinakaa mbili hazikai. Tena huku alikokuja yeye sasa kaolewa sehemu mbaya ya Nyago mzee. Nyago ana tamaa sana. Bora ningekuwa kwa wale. Nyago ana tamaa. Ana kipengele, ana kazi.
Ana kazi.
Ana kazi sana kwa sababu Nyago ni mbovu sana. Bora hata angekuwa kwa wale mzee.
Okay.
Ila kwa ikibidi utaongeza tena. Unajua mwanaume ni kuoa. Ukiona mwanaume ambaye haoi ana mapungufu. Kwa katika wanaume ambao wamekamilika, mimi namba moja katika watoto wa Kibembe ambao wamezaliwa kwenye generation yangu, mimi namba moja. Sababu mimi nimekamilika mzee. Natimiza wajibu wa mimi kuwa mwanaume.
Okay.
Yeah.
Kuna ukurasa mmoja wa Facebook niliwahi kukuta umeposti, sitoutaja jina kwa kuhifadhi mambo fulani, sawa. Ukurasa huo ulikuwa umeposti picha yako na kuandika kwamba mshikaji huyu anatumia vizuri ustaa wake kuhakikisha anawachezea watoto wa kike kambini Nyarugusu. Hii kwako unaiongelea?
Sijawahi kumchezea mtoto wa kike wa mtu. Na hiyo ipo hivyo. Mimi ningekuwa namchezea mtoto wa mtu nisingekuwa na mafanikio kama ambayo niko nayo. Kwa sababu gani? Wanawake wanaharibu kila kitu cha mwanaume. Lakini mimi ni mtu ambaye naanza mahusiano ya ukweli na uhakika na mwanamke. Katika mwanamke yote ambaye nimeanza naye na mahusiano, ashawahi kuwa mke wangu na tushawahi kuishi naye. Yaani mimi sijawahi kufanya mahusiano na mwanamke yote. Usichukue yale mahusiano bana, nimekupigia simu bana, mimi nako, wewe tukutane sehemu fulani. Hayo sio mahusiano, usikuchezee hapo, tunachezeana akili hapo. Maana hata na wewe unanichezea. Unamtamani Nyago, unataka Nyago na wewe, ndio vitu kama hivyo. Kwa sababu hao ambao wananitania, wanalaga nao mimi ni watu ambao ni Nyago tu nawapitia, sio wale. Sasa leo ukija kuniambia kama anachezea watu au Nyago, chezee mtu kwa sababu Nyago ndo anachezea. Mimi chezee mtu kwa sababu ukiona wanawake zangu wote naishi nao na nafanya vyote vinavyohitajika. Sawa, kitakuwa ni kidogo kwa upande wako ambao unatutazama sisi, lakini mimi ndo ulipo uwezo wangu. Uwezo wangu unasema bana, mtoto wangu anatakiwa apendeze, kija Jambo la watoto kupendeza, atapendeza kuliko watoto wako wewe ambao unasema kwamba mimi sifanyi chochote. Atafanya yani vitu vyote vile mwanangu atavifanya wewe ambavyo huvifanyi. Kwa sababu mimi sherehe moja mimi ya mtoto wangu ni sherehe ya watoto wako wewe watatu au watano mmoja. Ukisikia birthday ya Welo, birthday ya Welo utakuta huyo mtoto kanunuliwa nguo zaidi ya tatu. Unajua bei za nguo za humu kwetu. Viatu. Yaani unakuta mtoto kabisa yuko full package, mtoto kakamilika. Ndio mtoto wangu mmoja sasa. Tukitoka huko watoto hapo, twende kwa wake zangu. Yaani mimi nimekamilika sehemu yote, tutasikia mtoto wa mke wangu mimi kwanza chakula hata cha kwenda kuchukua store. Wake zangu hawachukuagi chakula nyumbani. Eti aende kuchukua chakula kwao waendaje. Na kibisha aende wakaulize wenyewe. Na kama wana kumbukumbu za kwenda kuchukua chakula kwao, labda mimi nikiwa nimeemea, alafu yeye anataka tu apige zile hela ndo akachukue vitu hivyo. Kwa sababu wanawake unajua wanakuwa na vitu vyao vingi vingi. Kwa hivyo, kwa mtu ukija kuniambia kwamba mimi nachezea mtoto wa mtu, watoto wa watu ndo wananichezea. Kwa sababu mimi kuna muda mpaka babangu ananiambiaga, unajiongezea sana majukumu wewe. Wewe umenizidi wewe. Kuna muda mzee wangu ananiambiaga hivyo. Kwa hiyo wao ndo wananichezea. Hata mamangu kuna muda ananiambiaga, washamchezea sana mwanangu. Kwa hiyo wao ndo wananichezea. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nakuja kumfanya mwanamke ajivunie kwa mwanamke. Kweli na mapungufu yangu siwezi kamilika, lakini katika mapungufu yangu ni ya kuwatunza wanawake. Sawa utakuwa na unajua wanawake wanajitesaga na vitu vyao ambao wanajijua wenyewe. Mwanamke yeye unaweza kuwa anaishi naye lakini anajitesa mwenyewe. Wewe unaweza kusema huyu bwana mimi nampambania, lakini akikuta mambo vipi wangu kwenye simu yako itamtesa miezi miwili. Ndio pale unapokuta mwanamke wangu anakuwa yeye mwenyewe tu anakuwa hata akila hali kwa uhuru, yani anaelewa, lakini yeye mwenyewe hajihisi kuwa uhuru na vitu vyake. Yani mwenyewe ile vipi wangu namsumbua, anashindwa kuelewa simu akina Nyago mzee. Mimi naweza kukaa tu hapa msanii nikapigiwa tu simu na mtu bana, nakutumia 500,000 hapo. Hujui kuna issue gani amekutumia tu, bana mimi nakubaliki 500,000. Akinitumia hiyo hela wote achekelea simu yangu nachekelea. Watu wanakupendaga sana. Lakini akija shabiki wangu wa kike akiniambia Nyago, Nyago I love you, una mind. Wakati walivyonitumia hela na mwanaume au na mtu mwingine ulichekelea. I love you umeshangaa, wakati mimi ni ndo kazi yangu. Huko nilipojajini mimi nina kazi ngumu sana. Kazi yangu mimi kupata hela mpaka nikae kifua wazi, nionyeshe vitu ambavyo huyu mtu mwingine hawezi kuonesha, nifanye navuta bangi, nifanye hivi tu ndo kazi yangu. Sasa hiyo kazi unatakiwa uelewe. Kwa hiyo mwanamke anaweza kujipa stress, lakini hakuna mwanamke wangu anaweza kutoka hapa, mimi Nyago alikuwa ananipi cha hela, hayupo. Hayupo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye simchezei mtoto wa mtu. Mimi nawalinda watoto wa watu. Kwa sababu usipojivunia mtoto wako kuishi na mimi, mimi watu ambao nimeoa nao, tumeoa pamoja, hakuna ambaye yupo na mke wake mpaka muda huu. Hayupo. Na watu ambao nimeoa nao pamoja, hakuna ambaye ndani mwake mna vitu ambavyo mimi ninavyo. Kwa mke, yani mimi mwanamke wangu akisema mimi naenda kwetu, akichukua vitu vyangu vyote anavipeleka kwao. Mzee anafungua duka kwao. Kwa sasa wewe mtu mimi wewe ukija kuniambia bana huyu dogo midogo jao hamna. Yaani mimi katika wanaume ambao wanapambana kwa sababu mimi kama huu muziki tunafanya kwa sababu ya familia yangu. Ukiniona kabisa nimekaa mikakati kwa sababu ya familia. Mimi sikai kwa sababu ya maslahi yangu. Eti kwa maana nataka tu ninunue mawazaga, nipendeza. Mimi sina huo ustawi hivyo. Mimi sifanyi ustawi kwa sababu wanawake. Ila tunatimiza wajibu kwa mwanaume. Mwanaume ambaye alikamilika lazima uwe na wanawake wengi ili akili yako ifikirie hela. Ukiwa hujakamilika utakaa na mwanamke mmoja afu atakuwa anakuendesha siku zote ndani. Atatamani afukuwa na biashara, aanze kuuza kitu fulani kwake. Mimi nauza kitu fulani. Yaani anauza vile vitu kwa sababu hakumiliki. Sababu atakuwa na pesa, wewe utakuwa tena na eneo na punguza ile ni mchiko, anakupunguzia mzigo, anataka sasa aanze kutembea na wanaume wengine. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa wewe tafuta mzigo. Yaani ule mzigo wewe huo unakuendesha bana, unatakiwa utafute hela. Amka, muda wa kutafuta hela huu ndio mimi ninavyokuaga. Yaani mimi nisingekuaga na mwanamke hata mmoja, ningekuaga sifanyi chochote mimi mzee, ningekuwa tu na lala zangu tu. Lakini sasa hivi najua wewe Junior amekula kweli. Wewe amekula, Bianca amekula. Hao ndo majukumu yangu. Ndio vile maana natakiwa mimi nipambanie. Kwa hiyo ndio maana mimi unanikuta muda wote najipa majukumu. Kwa sababu ndio halali yangu na mwanaume ndio alivyo. Yaani hata Mungu mwenyewe alikuwa wewe unatakiwa na wanawake zaidi ya watatu. Akili yetu anajua mwenyewe alivyoiumba. Kwa kama hujakamilika utakuwa na mwanamke mmoja afu tena utakuwa unapigwa mpaka kofi. Utakuwa unaendeshwa na nini. Sio kwamba sisi akina Nyago wanawake zetu hawatuendeshi. Wanatuendesha lakini kwa misingi ya kutuendesha. Sio ile misingi ambayo imepitiliza. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa kuwatesa watoto wa watu wanitoe huko. Na watu wengi kwanza umeniuliza swali nzuri sana kwa sababu watu wengi wanaongeleaga hivyo. Bahati nzuri kwenda kuuliza sasa mama zao na wale watoto. Hawezi kuwa, hakuna mamangu mkwe ambaye anaweza kuhakikishia hilo. Hayupo. Na akihakikisha hilo sema tu unajua nao ni binadamu wanaweza kukosea. Kuna ule muda unaweza kuwa unafanya kitu kama hivi tumefanya interview, akakwazika na kauli moja uliyoitumia, akaa na chuki na wewe ambaye hajui chuki yake imekuja wapi. Lakini akienda kumuuliza mtoto wake naye akue bila stress. Ukamuuliza mke wangu ambaye yani kichwa chake hajaona zile I love you kwenye simu yangu, kichwa kimetulia vizuri, atakwambia bana si bana tumeolewa. Sijisifu mzee wangu, huo ni ukweli.
Yeah.
Sawa. Kuna kauli ambayo umetumia pia hapo, tukirudi nyuma kidogo, kwa kudai kwamba mzee wako aliwahi kukwambia kwamba dogo, mbona wake wengi mdogo wangu, kuna muda unazingua. Sawa. Twende mbele kidogo, miaka 20, Mwenyezi Mungu akakujalia watoto wa kiume mashallah. Sawa. Hawa watoto wa kiume kesho kesho kutwa na wenyewe wanatembea kwenye misingi yako hiyo hiyo. Watoto wako hawataki kuwa na mke mmoja au wake wawili, wanataka 4, 5 kama alivyokuwa baba. Hii unawapa big yes, big no?
Big yes tena ambayo ina vitu vingi sana. Yaani yes yes alafu tena kwenye gharama na husika.
Noma sana.
Sababu utasema huyu nimezaa hapa.
Noma sana.
Nyago huyu.
Nyago.
Ale huyu.
Hatari.
Naona kuna vitu anampongeza kabisa dogo umekomaa. Kwa sababu gani nikwambia hivyo? Tusijilemaze. Mwanamke mmoja ni kujilemaza. Yaani ukiwa na mwanamke mmoja unajilemaza.
Ni kujilemaza.
Sana. Unajua kwa nini? Kuna muda utakato hapo upo nyumbani na mwanamke mmoja. Mwanamke anatakaga, mwanamke yote anatakaga mwanamume wake uwe pale nyumbani usitoke, na mwanamke anavotakaga yeye. Kwa hiyo ukiwa na yeye anajua huyu mwanamume wangu ni wangu tu. Yaani yeye mwenyewe ataanza sasa, kuna muda wewe ukimwambia mimi sina hela, ataanza kujipa jukumu la yeye akutafutia akulishe, kwa sababu wewe upo nyumbani. Mwanamke hata akichuma matembele pale nyumbani tu ambaye ameyapanda pale, ameona yeye amekuemelea wewe. Bichwa linavimba hivyo. Sasa mwanaume ambaye yeye anatakiwa awe yeye ni mwanaume, anatakiwa wewe mwenyewe ujipambanie. Yaani ile wewe kujiongezea mwanamke mwingine, unatakiwa hawa wanawake zangu nitaishi nao vipi? Na kazi gani? Hapa naingiza shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Kifika nyumbani huko umenunua kitu fulani, umefanya hichi. Yaani wale majukumu ndio unasema mwanaume. Lakini bana ukija kujikuta kama na wewe demu una kuna mwanamke mmoja. Mzee hata mafanikio utayaona, utayasikia tu. Utayasikia tu. Mafanikio huwezi kuyaona. Kuna nimesikia tena amekuwa na fulani bana. Ndo wasanii natakiwa uwe hivyo kwa sababu ni mwanaume yoyote. Kwa sababu ukiwa hivyo inakufanya wewe kukamilika kuwa mwanaume. Hayupo mwanaume wa mwanamke mmoja, hayupo huyo. Wakae mpaka leo hata wachungaji wakae, hayupo. Kwanza wachungaji sasa ndo kwa sababu wao muda wote wanatakiwa watulizwe vichwa wao, fikirie vitu vingine au sasa ndo kabisa, kwa sababu mwanaume yote ambaye anatakiwa atafute hela anatakiwa atulizwe kichwa na mwanamke ambaye na yeye kichwa chake kimekitulia. Sasa wanawake wetu hawa, mnaweza kukaa uko wewe na yeye tu, akakuchanganya na hujawahi kumchiti, hujawahi kufanya chochote, akakuchiti. Kwa wewe kujituliza unatakiwa bana, huyu akikuchanganya wahi kwa mwingine. Ukatuliza kichwa chako kule, tafuta hela zako kule, umekimya kimya nini? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi bana, wanangu kama wataoa, baba wao wana baraka sana kwao. Na ndio maana namshukuru Mungu kwa sababu nimepata vijana wengi wa kiume, lakini mimi nauaga na mikakati yangu. Kama na wao watakuwa na mikakati kama ya kwangu fresh. Mimi sina mpango wa kuzaa sana sana sana. Kuna muda nikifika watoto fulani nitaacha. Yeah.
Sawa. Tumalize na hii hapa, mwana mitandao mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Recho. Sawa? Recho pia aliriposti clip ambayo ulikuwa umezungumza kwamba haujawahi kuoa, ndo umeoa sasa, sawa? Then baadaye akaja akaongea kwamba wanaume kama hawa ndo wanasababisha ongezeko kubwa la masingomaza kujaa mtaani. Hii pia unaongelea?
Yeah, nafuatana na mwanaume aliyeolewa naye kwanza. Sio kila mwanaume au sio kila singomaza aliachwa na mwanaume wake kwa sababu ya wanawake. Au aliachwa kwa sababu ya matukio au kauli. Maana hiyo anazungumzia ni kauli. Kwa sababu kauli imeongea bana ndo nimeoa sasa sijai kuoa. Hiyo ni kauli. Hayo sio mateso wanayopitia wanawake. Kuna wanaume mzee wangu anakuja amelewa, anakupiga, analala, vitu kama hivyo kila siku. Sasa ni yani matukio ni ya kila siku. Sasa mimi unyago wa kauli tu ndo nasumbua. Yaani kauli tu nakusumbua mzee. Na wakati kuna wengine wanapigwa na wanavumilia. Si mimi nilikuwa nakaa kijiji fulani huko, kuna mwanamke alikuwa anapigwa na mume wake kila siku na kila siku alikuwa analewa. Huyo mwanaume haachi chochote, lakini huyo mama mpaka muda huu yuko na mume wake. Yupo. Sasa unakuja kushindana na mimi. Ina maana wanawake hata umekamilika nini? Yaani hata uwe, yaani wewe hata uwe nani mzee wangu. Mwanamke yani yeye atajitafutia kuwa single mother tu. Yaani mwanamke yeye atajitafutia. Yaani huyo ndo mwanamke. Yaani atajitafutia mwenyewe, nataka niwe single mother kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye kama watoto wetu hapa. Yaani akimuona mwenzake ametoka kwenye nyumba yake na akaenda kushine. Wewe unanyonyesha, una watoto pale nyumbani. Unataka upate muda wa kwenda unatembea tembea kama mtu ambaye akili hauna. Na afu mume wako yupo, unatakiwa nihudumie, unataka upate huo muda, huo muda hautakuwa. Yule anapata muda kwa sababu hana mtu mwingine ambaye atamuendesha tena. Na akifika kwao, wazee wetu wa Kibembe hawawezaki kumiliki mwanamke ambaye alikuwa ameshaolewa. Eti ukishatoka kwenu ulikuwa umeolewa uje kukaa nyumbani kwetu sisi sasa tukue tunakulinda wewe. Bana wewe fulani ulikuwa wapi? Ah, tunaga tena huo muda. Yaani ukishakuja hivyo kama single mother hivyo tutakuacha.
Ufanye zuri, ufanye baya, tutakuona tu. Kwa hiyo ndo tulivyo. Sasa kwa hiyo ushapewa muda, yani dunia ishaijua huyu. Ni tofauti na yule mtoto bado anakuwa, ni tofauti. Kwa hiyo tukishakupa ule muda, wewe sasa unaanza kuona wenzako, na kama wenzangu anapendeza sana, yule ana mtu wa kumnyoosha, kumwambia bana dunia iko, kwa sababu wanawake ni watu wa kuelekezwa kila siku. Mimi kama niko hivi na wake zangu ni kila siku na wajibu wa kuwaelekeza. Hichi sio hivi, hichi ni hapo nakosea, hapo nazingua, hapa tufanye hichi. Ndo kazi yangu kubwa. Na ndo kazi ya wanaume. Mwanamume ambaye amekamilika, ndio maana nakwambia mwanamume ambaye anakamilika na vitu vingi sana. Unatakiwa unaonesha bana, hapa unazingua, hapa tufanye hichi hapa. Yaani una vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa, kama Rachel alivyoongea, mimi naheshimu kauli yake, lakini inatokana na bana wewe ulikuwa umeolewa na nani? Kama ulikuwa umeolewa na mtu kichwa kime, kuna sababu kuna wanaume wengine bana, Vichwa vya moto kabisa mzee wangu.
Vichwa vya moto. Michwe ya chika ya janja nest.
Ukisikia mtu kweli huyo kichwa kimeungua kabisa huyo. Yaani yeye huyo mtu kwanza kufikiri. Yeye amekuoa tu bana. Akihitaji zake kupiga nini na nini, akatukisha kitu kitandani unageuka na kula zake mzigo. Akishakula hana tena muda wa kufikiria. Labda unajua mwanadamu unaweza kupanga kitu chako lakini Mungu akapanga vya kwake. Labda sasa Yesu aingiwe na ile kunipenda sana. Unajua kuna ile mwanamke anajisahau. Yaani mwanamke huwaga anaendekeza hisia. Anaendekeza hisia mpaka anasahau kitu anachokifanya, ni vitu kama hivyo. Ndio mwanamke alivyo. Yaani hilo labda sasa litokee, lakini kwa Zuu hivyo kana naye, mimi na Zuu na miaka 3 sasa hivi, tunaelekea 4. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekaa naye muda mwingi, kwa ni muda wa kumuelewa yeye ni nani. Kwa hiyo Zuu yeye ni mtu ana uchu na mafanikio. Anapenda kwanza anachokifanya. Kwa hiyo Zuu yuko na uwezo wa kufanya chochote kile kwa sababu ya mafanikio. Kwa hiyo kikubwa watu waendelee kuongea. Najua hata mimi mwenyewe mpaka kufika hapa kuna watu walisema dogo shazima, vitu vingi mpaka kufika hapo. Kwa hiyo hiyo ni kawaida kwa msanii. Kwa hiyo kikubwa tu cha kuhakikishia Zuu ni full package ambayo imekamilika sasa hivi. Sasa alivyokutana tena na mimi, kwa sababu kuna muda mimi mwenyewe kuna mangoma nilikuwa nasema nitamwandikia labda anaweza kaja kuwa hivi. Kwa hiyo kuna madini mengi nilikuwa na bana. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa najiachia kwa sababu najua namwandikia mke wangu. Kwa hiyo kikubwa tu watu wajiandae. Zuu ana mengi ya kuja kufanya. Ni msanii mzuri, wanamjua na uwezo wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe unakuwa tayari kupokea lolote la Zuu kwa sababu naamini uwezo wake. Zuu ni mtu ambaye anaweza kufanya muziki hata bila mimi. Hiyo inawezekana vizuri kwa muda ndio mtengeneza. Kwa hiyo yote inawezekana. Sio hata Bobu sasa hivi anasumbua watu. Bobu sasa hivi anasumbua watu. Kwa hiyo nilikuwa na muda mwingi wa kutengeneza wasanii wangu waweze kuishi bila mimi. Ndio kitu ambacho sasa hivi nakipambania. Sio kama ule wa zamani kina Rich Kelo kupata bahati la kukaa na mimi napambania kwa muda mrefu. Wale wa kupata muda mimi kunijua sana. Sababu na wenyewe mimi nilikuja kuwagundua akili yao ilikuwa na pupa sana mafanikio. Kwa hiyo ambao walipata sasa muda wa kukaa na mimi, kama ujanja nimwachie hapa dogo, anza kufanya vitu vyako, atakuwa ni mbaya. Sio kama sasa hivi anafanya mwenyewe. Alatisha sana. Sana tena. Kwa hiyo kikubwa ni hilo. Na kingine cha kuambia mashabiki zangu, wajiandae. Tukio tumelipa tarehe 30 mwezi huu. Na mimi ndio itakuwa sherehe yangu. Naomba support yao mashabiki zangu, jitokeze kwa wingi, kadi zinatoka. Kikubwa kadi hatuna sheria yoyote, kadi ni za bure. Za bure. Na kadi hizo utakuja tu na zawadi yako, kula kupo pale, tutakuwa tumekuandalia sehemu nzuri ya kukaa, uwe shabiki uwe nani, kila mtu atazingatia kukaa, tutajitahidi bora hata tutafute viti mtaani, lakini mkae vizuri sehemu ambako hakuna jua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejipanga vya kutosha. Kwa kikubwa ningewaomba tu na nyie mjipange, kwa sababu unajua kuja kumletea Zuu zawadi, mletee zawadi ambayo leo kama shabiki yako, kama mimi kwa shabiki yangu jiandae tu vizuri, kwa sababu nikiona shabiki yangu ameniletea kitu ambacho kinanifaa. Na watu ambao wako tofauti na hapa nyumbani kwetu, mjiandae, kuna kadi zenu za wageni rasmi zipo. Yaani kuna vitu vingi tumeviandaa kwa sababu yako. Kikubwa niseme mimi nimeandaa, unajua tumechukua muda sana. Zuu alipoanza pale Skendo nini na nini mpaka kufikia hapo, kuna muda nimeandaa vitu vingi sana. Kwa hiyo natamani kwenye historia hiyo ni wote pale, kwa sababu ni siku maalum kabisa, msanii wao pendwa Nyago anaoa. Tena narudia kauli yangu, Nyago anaoa. Ale ameongeza mke wa 4. Kwa na Zuu ameolewa. Kwa ni mastaa wote tumeoana baba mzee. Da. Sipati picha. Kwa kikubwa mjiandae. Wajiandae sana. Ni hilo tu ya.
Okay. Niseme tu asante kwa time yako mzee.
Shukrani sana mzee.
Asante Bana, naitwa Mwanamboka na hii ni Crestline Media.
sana mzee. Asante sana.
Ikiwa ni time yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, basi make sure umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera nipo na mtumbadi Side. Kama alivyotuchana mshikaji kwamba matukio yote na yote atakayojiri kuhusu ndoa yake paka siku ya sherehe, matukio yote na kila makitu ambayo yata happen ni ndani ya Crestline Media. Hakikisha haukosi chochote. Bye.
Crestline TV.